The program Wisdom for Living
Programu ya Hekima ya Kuishi
is meant to develop you
imetengenezwa kwa ajili ya kukuboresha
to become what God has intended for you in Christ Jesus
ili kwamba uwe vile Mungu alikusudia uwe ndani ya Kristo Yesu,
by bringing the Word of God to you
kwa kuleta neno la Mungu kwako bila ya kuichanganyisha,
without compromise, so that your life can be built
ili kwamba maisha yako ijengeke
as God says in His Word.
kama vile Mungu amesema ndani ya neno lake.
And so as you listen to the word that comes to you every day,
Kwa hiyo unaposikiza neno ambalo linakuja kwako kila siku,
the Bible says we build precept upon precept
Biblia inasema tunajenga kanuni juu ya kanuni ya neno la Mungu.
of the Word of God. And when the Word of God increases in you,
Na wakati neno la Mungu linaongezeka ndani yako, unakuwa kutoka utukufu hadi utukufu, toka imani hadi imani.
you grow from glory to glory, from faith to faith, because faith comes by hearing and hearing the Word of God.
Sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu,
And you grow from grace to grace.
na unakomaa kutoka neema hadi neema.
And so we welcome you to this wonderful program that will teach you all that God has for you.
Kwa hiyo tunakukaribisha kwenye programu hii maalum ambayo itakufunza mawazo ya Mungu kwa ajili yako.
Welcome to each one of you.
Karibuni kila mmoja wetu.
Greetings in the name of our Lord Jesus Christ.
Salamu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We thank God for what He's doing in us and through us.
Tunashukuru Mungu kwa kile ako anafanya ndani yetu na kutupitia.
And today we'll be looking at God's Word
Na leo tutakuwa tuko tunaangalia neno la Mungu
that can enhance our effectiveness in the kingdom of God.
ambayo inaweza kusababisha utendaji kazi wetu katika ufalme wa Mungu.
And so before we get into our lesson today,
Na kabla tuingie katika somo letu la leo,
we'd like you to listen to this song
ningependa tusikize wimbo huu
before we gather the wisdom that God has for us.
kabla tukusanye hekima ambayo Mungu ametupatia.
So get ready with your Bible, your notebook, and your pen.
Uwe tayari na Biblia yako na karne yako na kalamu yako.
For as high as the heavens are above the earth, so great is his mercy to me. And as far as the east is from the west, so far are my sins from me. Great is the Lord, his mercy endures forever, forever. Great is the Lord, his mercy endures forever,
We believe that the Lord has ministered to you through that song.
Tunaamini Bwana amekuhudumia kwa njia ya wimbo huo.
In our last lesson, we were looking at how to be successful in the earth as a child of God.
Katika somo lililopita tulijifunza namna gani tunaweza kuwa watoto wa Mungu waliofanikiwa duniani.
And we are going to build on that today.
Na tutaenda kujenga juu ya hiyo leo.
So let's pray. Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako.
we thank you for your love. We thank you because your love has brought us out of nothing to something in Christ.
Tunashukuru sababu upendo wako umetutoa katika zero na imetufikisha mahali katika Kristo.
We pray that our hearts will be open to receive your word
Tunaomba mioyo yetu itafunguka kupokea neno lako,
and our ears will be sharpened to hear clearly what you're saying.
na masikio yetu yatachongwa kusikia wazi wazi kile unazungumza.
So today we thank you for your grace available to us.
Leo tunashukuru kwa neema ambayo iko tayari kwetu.
In the name of Jesus Christ, we ask you.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakuomba.
Amen.
Amen.
So today we're going to see how can we become effective in the kingdom of God as we live here in the earth.
Leo tunaenda kuona namna gani tunaweza kukua utendaji ambao unaonekana tunapoishi hapa duniani.
Now, the first thing that we need to know
Jambo la kwanza ambalo tunahitaji kujua,
who we are,
tujue sisi ni kina nani.
what God has made us to be in Christ Jesus.
Mungu ametufanya kuwa nini ndani ya Kristo Yesu.
And we're going to look a little bit on that.
Tutaenda kuangalia hiyo kidogo.
We look at John chapter 1, verse 12.
Tutaona Yohana 1:12.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi.
We will start from verse 11. He came to his own, and his own did not receive him. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name.
Yohana 1 tunaanza mstari wa 11 hadi wa 12. Alikuja kwake, nao walio wake hawakumpokea, lakini wote ambao walimpokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
We see after we believed in Christ
Tunaona baada ya kuamini Yesu
and we received him, God gave us the power
tumempokea, Mungu ametupa nguvu
to become the children of God.
ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
How did he do that?
Alifanya hivyo namna gani?
Let's go to Rome, to 1 Peter.
Twende kwa Petro wa kwanza.
You know, it is good when you confirm what is being said scripture by scripture,
Ni vizuri kuthibitisha kile ambayo kinazungumzwa kupitia andiko,
and this will help you to be rooted in God's word,
na hii itakusaidia kuzama ndani ya neno la Mungu,
and you have confidence not in man but in God,
na unakuwa na ujasiri sio katika mwanadamu bali katika Mungu,
because God never changes and is the creator of everything we see and we do not see.
sababu Mungu hajabadilika na yeye ndiye muumba wa vyote tunavyoviona na visivyoonekana.
Okay, 1 Peter chapter 1 verse 23.
Petro wa kwanza 1:23.
We read from verse 22.
Tunaanzia mstari wa 22.
Since you have purified your souls in obeying the truth through the Spirit, in sincere love of the brethren, love one another fervently with a pure heart, having been born again, not of corruptible seed, but the incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever.
Petro wa kwanza 1:22. Mkikwisha kutakasa nafsi zenu kwa kutii kweli, hata kufikia mapendo ya kweli ya ndugu, mupendane na bidii kwa moyo safi, kwa kuwa mumezaliwa tena, si kwa mbegu inayoharibika, lakini kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele. Amina.
Amen. So in us, when God was bringing us forth,
Kwetu wakati Mungu alikuwa anatuzaa,
he made sure that he brings us forth by the seed of his word,
alihakikisha anatuzaa kwa mbegu ya neno lake
which is incorruptible
ambayo haina ufisadi
and lives forever.
na inaishi milele.
Why?
Kwa nini?
So that in the inside of us, and actually that's the real person,
Ili kwamba ndani yetu, na huyu kabisa ndiye mtu halisi,
because in 1 Thessalonians chapter 5 verse 23,
sababu katika Wathesalonike wa kwanza 5:23
we are told man is spirit,
tunaambiwa ya kwamba mwanadamu ni roho,
he has a soul, and he lives in the body.
ako na nafsi na anaishi ndani ya mwili.
That's why God seeks to sanctify all those three parts.
Na ndio maana Mungu anataka kusafisha maeneo zote hizo tatu.
Now, God ensured that in our spirit we are born of the seed of His word.
Na Mungu anataka kuhakikisha kwamba ndani ya roho zetu tunazaliwa na mbegu ya neno lake.
He ensured that we are born of the incorruptible seed of His word,
Alihakikisha tunazaliwa na mbegu isiyoharibika ya neno lake,
so that the real person who is spirit is incorruptible.
ili kwamba yule mtu halisi ambaye ni roho asiwe na ufisadi,
And that word lives forever.
na hilo neno laishi milele.
The spirit of a man lives forever,
Roho ya binadamu inaishi milele,
especially that spirit that has come in relationship with the Spirit of God,
na swa hiyo roho ambayo imekuja katika uhusiano pamoja na Mungu,
because God is spirit.
sababu Mungu ni roho.
That's why Jesus said, we fear him who destroys the spirit,
Ndio maana Yesu anasema tunamwogopa yule yeye ambaye anaweza kuharibu roho,
because whoever destroys the body is doing nothing.
sababu yule ambaye anaharibu mwili anachokea bure.
And whoever would think if they destroy your soul and your body, and then they have done so much.
Na wale watu ambao wanafikiria wakiharibu nafsi yako na wakiharibu mwili wako wamefanya kazi kubwa sana,
But our spirit is the real you.
lakini roho zetu ndiyo wewe halisi.
You just live in a body.
Unaishi ndani ya mwili,
And that body could be male or female.
na hiyo mwili inaweza kuwa ya kike ama ya kiume.
It could be now old, young, or childish.
Inaweza kuwa saizi imezeeka ama bado ni kijana ama bado ni mtoto.
One day you will put off that body.
Siku moja huo mwili tutauacha.
And the body is not something that you should be proud of.
Na mwili sio kitu ambacho utajivunia.
It can wear out.
Inaweza kuzeeka.
Today is shining like the morning flower.
Leo inaangaa kama ua ya asubuhi,
In the evening, it withers out.
jioni inakauka.
But we should be careful with what we do while we are in the body.
Lakini tuwe makini, waangalifu, tunafanya nini tukiwa katika mwili.
But remember, when you, who is spirit, is in darkness, you will always produce dark works.
Kumbuka wewe ambaye ni roho, ukiwa katika giza, basi utazaa matendo ya giza.
But those whose spirit has been enlightened by the life of Christ, they do works of righteousness.
Wale ambao roho zao zimeangaziwa na Roho wa Kristo watatenda kazi za haki.
So we need to know as believers that we are not just believers, we are sons of God.
Na sisi kama waamini lazima tujue sisi si waamini tu, bali sisi ni wana wa Mungu.
And we are sons in the inside.
Na ndani yetu sisi ni wana,
And that inside must come and be made manifest to the outside, which is our physical bodies.
na ile ya ndani itadhihirika kupitia huyo wa nje ambaye ni mwili.
We need to ensure that
Tuhakikishe mambo iko hivyo.
the life inside spills out to the outside,
Uzima ambayo iko ndani itokee nje.
so that we are not just inside sons of God, outside in the body sons of the devil.
Ndio kwamba tusiwe ndani wana wa Mungu na nje katika mwili wana wa Shetani.
We must conform to the word by which we were born of.
Lazima tuambatane na tufananishwe na neno ambalo lilituzaa.
Because if we do not learn that lesson of, conforming ourselves to the word that we were born of, then we will not be effective in the earth.
Na tusipofanya kazi ya kujifananisha na neno ambalo lilituzaa, basi hatutaathiri dunia mahali ambapo tunapatikana.
Amen. So it's not just enough to go to church, sing songs, or give some tithes or offerings.
Haleluya.
We need to practice the word of God.
Haitoshe tu kwenda kanisani, kuimba wimbo, kutoa sadaka, haitoshe, lakini lazima tende neno la Mungu.
Because that is what Jesus taught us
Sababu hivyo ndivyo Yesu anatufunza
in the book of John from chapter 12, chapter 14, chapter 16.
katika Yohana 12, 14, 16.
He continuously and repeatedly tells us,
Anaendelea na kuendelea kutuambia,
I do what I see my Father doing.
ninafanya kile ninaona Baba yangu amefanya.
I say what I hear my Father saying.
Ninasema kile ninasikia Baba yangu akisema.
Our saying and our doing should represent who God is if He is our Father.
Kusema kwetu na kutenda kwetu imwakilishe Mungu kama ni Baba yetu.
But if He is not, then you can play religious games if you want.
Na kama haiwakilishe Mungu, basi tunakuwa tuko tunacheza michezo ya kidini.
But finally, we should know we will stand before Him and give an account
Na mwishowe tujue tutasimama mbele yake na kutoa ripoti
of what we said and what we did.
kwa yale tuliyasema na yale tuliyoyatenda.
You will not say, you know, I did this because somebody else told me to do. No.
Hautasema nilifanya hivi sababu mtu mwingine aliniambia nifanye. Hapana.
You say, I did this because I know it is written.
Utasema ninafanya hivi sababu najua imeandikwa.
And you know, before God, there is no great king and small kings. He's the judge of all the nations.
Na mbele ya Mungu hakuna mfalme mdogo na mfalme mkubwa, yeye ndiye hakimu wa mataifa yote.
He will judge all men,
Atahukumu binadamu wote
irrespective of your social status,
bila kujali nafasi yako katika jamii,
your educational attainment.
bila kujali viwango vyako vya elimu, vya masomo,
He'll not even care what color of skin you had while you were on the earth
hata jali hata aina ya rangi uliyokuwa nayo ulipokuwa hapa duniani ama kimo chako.
or your stature. He will judge you according to his righteousness.
Atakuhukumu kulingana na haki yake.
So as sons of God, let's arise from the sleep of religion
Kama wana wa Mungu, tutoke katika usingizi wa dini
and know who we are.
na tujui sisi ni nani.
As sons of God, we are here to represent our Father God.
Kama wana wa Mungu tuko hapa kumwakilisha Baba yetu Mungu.
That's why he gave birth to us by his incorruptible word.
Ndio maana alituzaa kwa neno lake lisiloweza kuharibika.
In John chapter 11, verse 52,
Katika Yohana 11:52.
let's read together, please.
Tusome pamoja tafadhali.
Verse 52.
Yohana 11.
We read from verse 51. Now, this he did not say on his own authority, but being high priest that year, he prophesied that Jesus would die for the nation, and not for that nation only, but also that he would gather together in one the children of God who were scattered abroad.
Yohana 11:51. Na neno hili hakusema kwa yeye mwenyewe, lakini akiwa kuhani mkubwa mwaka ule alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa lile, wala si kwa ajili ya taifa hili tu, lakini akusanye pamoja watoto wa Mungu waliosambazwa mbali.
Amen.
Amen.
The Kiswahili leaves out in one. Now, the thought is,
Na Swahili haiongei kuhusu kukusanya ndani ya mmoja, lakini wazo ni hili:
Jesus Christ had to die to pay the penalty of our sin
Yesu Kristo ilibidi afe kulipia adhabu ya dhambi zetu, ili kwamba kupitia kifo chake
so that through his death, when we believe in him that he died for you
tunapoamini ya kwamba alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili ya dhambi zangu,
and for your sin, then you can come into his righteousness through faith.
ndipo tunaweza kuingia katika haki yake kwa imani,
And we are given the legal right by God to be called his sons
na tunapewa haki ya kuitwa wana wa Mungu
because we believed and received Jesus Christ.
sababu tuliamini na tukampokea Yesu Kristo.
Now we are told the sons of God are scattered all over the world.
Tumeambiwa ya kwamba watoto wa Mungu wametawanyika mahali pote ulimwenguni.
It's not just the Jews.
Sio tu Wayahudi peke yao.
Jesus came to save the Jews and the Gentiles, all of them.
Yesu alikuja kuokoa Wayahudi na mataifa sote pamoja.
He didn't just come to save the Europeans.
Hakuja tu kuokoa watu wa Europa, alikuja kuokoa wote, wa Afrika, Wahindi, wa Asia, Wayahudi, watu kutoka Ulaya.
He came to save all the Africans, the Indians, the Asians, the Jews, the Europeans. You see, the Son of God is not a particular group of people
Mwana wa Mungu sio wa kikundi fulani ya watu
coming from a particular tribe.
wametoka katika kabila fulani.
No, it's from all tribes,
Hapana. Mwana wa Mungu ni kwa ajili ya makabila yote, kwa marangi zote,
from all races, from all sects.
kwa watu wa jinsia tofauti,
And they are brought into one, Jesus Christ.
na wameletwa ndani ya mmoja ambaye ni Yesu Kristo,
And in him we become one Son of God.
na ndani yake tunakuwa mwana mmoja wa Mungu,
And the privilege is we become the firstborn as Christ is the firstborn.
na privilege inakuwa tunakuwa wazaliwa wa kwanza kama vile Kristo ni mzaliwa wa kwanza.
So we have been gathered from different races,
Kwa hiyo tunatoka katika rangi mbalimbali,
from different nations,
toka mataifa mbalimbali, toka makabila mbalimbali,
from different tribes, and we have become one.
na tunakuwa mmoja,
And no one is more special than the other.
na kuna mmoja ambaye ni wa muhimu kushinda mwingine.
We are all being conformed into the image of his Son, Jesus Christ.
Wote tunaletwa na kufananishwa na picha ya mwana wake Yesu Kristo,
And you know, his Son is his word,
na mwana wake ni neno lake,
who was with God in the beginning.
ambaye alikuwa pamoja na Mungu tokea mwanzo.
So if the word of God is shaping the Africans,
Kama neno la Mungu linatengeneza wa Afrika,
and the Europeans are accepting that word to shape them,
na wa Ulaya wanakubali neno hilo liwatengeneze,
and the Asians are allowing God's word to shape them,
na wa Asia wanakubali neno liwatengeneze,
and the Arabs are going the same way,
Wahindi, Waarabu wanakubali pia.
can you imagine the Son of God?
Jaribu kufikiria mwana wa Mungu.
How beautiful we are in Christ Jesus.
Vile tutakuwa warembo ndani ya Kristo Yesu, bila dhambi,
Without sin, without iniquity,
bila uovu,
built in Christ Jesus.
tumejengwa ndani ya Kristo Yesu.
When we know that we are sons of God, we will not segregate people.
Tunapojua hayo, wana wa Mungu, hatutabagua watu,
We will not look at people in the flesh.
hatutawaangalia watu katika mwili,
We will not serve people in the flesh.
hatutaangalia kutumikia watu katika mwili.
It's very sad when you see Christians serving people in the flesh.
Inaumiza kuona Wakristo wanahudumia wengine katika mwili.
We are called to serve the Son of God
Tumeitwa kumtumikia mwana wa Mungu
with such honor and respect,
kwa heshima na kuheshimu wengine,
knowing that we are brethren.
tukijua ya kwamba sisi ni wandugu.
How are you serving
Unatumika namna gani mahali ambapo unapatikana?
out there? Let your prayer be, Lord, help me to know who I am, so that my service to the body of Christ
Maombi yako na iwe, Bwana nisaidie kujua mimi ni nani, ili huduma yangu kwa mwili wa Kristo
can be with the touch of heaven.
ikuwe na uguso wa mbinguni,
Because this world is coming to an end.
sababu ulimwengu huu unakuja ufikie ukingoni.
The corruption of this world will come to an end.
Ufisadi wa ulimwengu huu utafika mwisho.
The pride of this world will come to an end.
Kiburi cha ulimwengu huu utafika mwisho.
The gluttony of this world will come to an end.
Ulafi wa ulimwengu huu utafika mwisho.
But you will not come to an end.
Lakini wewe hautafika mwisho.
You will have to stand before God
Utasimama mbele za Mungu na utoe ripoti
and give an account of how you worked in the flesh while you were on the earth.
ya vile ulivyotembea katika mwili ulipokuwa duniani.
You know, sometimes we assume everything will never come to an end.
Unajua, wakati mwingine tunaishi kana kwamba hakuna kitu kitafika mwisho,
And we think we'll never end.
na tunafikiria hatutaisha.
But the same person who thinks he will never end, tomorrow we see going to be buried.
Lakini yule yule mtu ambaye anafikiria hata kufa, lakini kesho tunaona anazikwa.
May God help you.
Mungu akusaidie Na Mungu anisaidie.
And may God help me We need our eyes to be opened
Tunahitaji macho yetu yafunguke,
to know that we are the sons of God.
tujue ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
If you have accepted Jesus Christ
Tumempokea Yesu Kristo.
as your Savior, live a life with a difference.
Kama mpokea Yesu Kristo kama Bwana wa Mwokozi wako, ishi maisha ya utofauti.
Make an impact for God your Father
Leta mabadiliko kwa niaba ya Mungu Baba yako mahali pote amekuweka.
wherever He has placed you. Put the Word of God in action
Weka neno la Mungu katika tendo,
that we may see heaven created in the earth.
tuone mbingu zikitengenezwa duniani.
Amen. The children of the devil, they don't even care.
Haleluya.
If killing, they kill. If stealing, they steal.
Watoto wa dunia hawajali, kama ni kuua wanaua, kama ni kuiba wanaiba, hawajali.
Why? They are representing their father, the devil.
Wanawakilisha baba yao Shetani.
Children of God, let's get angry and represent our Father in the image of who He is in His Word.
Watoto wa Mungu lazima tukasirike na tumwakilishe baba yetu wa mbinguni vile alivyo.
Let's love people even when they are unlovable.
Tuwapende watu hata wakati hawapendeki.
Let's forgive them even when they are not worthy to be forgiven.
Waacha tuwasamehe hata wakati hawastahili kusamehewa.
Let's present the holiness of God
Tudhihirishe utakatifu wa Mungu na haki ya Mungu katikati ya giza.
and the righteousness of God in the midst of darkness. And always remember, darkness will not overcome light.
Na kila wakati kumbuka, giza halitashinda nuru,
And the devil will always remain to be a creation.
na ibilisi atabaki tu kiumbe,
And God is the creator, the all-powerful God, the almighty God, the all-present God.
na Mungu ndiye muumbaji. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uwezo wote, Mungu anayepatikana kila mahali.
He is your Father, and He is my Father.
Yeye ndiye baba yako, yeye ndiye baba yangu.
Let's lean on Him and let's represent Him
Mwegemee yeye na tumwakilishe yeye katika taifa letu, kwa jina la Yesu Kristo.
in our nation. In the name of Jesus Christ. Father, we are so grateful.
Bwana, tunakushukuru.
Thank you for your great calling to us.
Asante kwa mwito wako mkuu kwetu.
We are your sons.
Sisi ni wana wako.
Thank you that it pleased you to call us out of darkness.
Asante sababu ilikupendeza kutuita kutoka kwa giza.
Hold us together.
Tushike pamoja.
Help us to overcome the differences that the devil has planted in our mind.
Tusaidie kushinda utofauti ambao shetani aliweka ndani ya mawazo yetu,
And help us to conform to the word of God.
na utusaidie kufanana neno la Mungu.
Thank you, Father, because you're faithful to do it, and you are doing it already.
Asante Baba, sababu wewe ni mwaminifu kuitenda na unaitenda tayari.
Bless us, Lord.
Tubariki Bwana, tushike pamoja katika mwana wa pendo lako, kwa jina la Yesu Kristo.
Hold us together in your beloved. In Jesus' name, amen.
I've been a walking, walking in the moonlight, tripping in the starlight, Lord, and I'm feeling down. Walking in the shadows, sneaking down a side road. Come early morning, I'll be there on the edge of town. I was a thinking, thinking about a good thing, thinking about a sweet gleam in my honey's eyes. And I was a sinking, feeling kind of lonesome. Come early morning, I'll be home at my honey's side. I have drifted up across the mountain. I have stumbled down the other side. And I've been tempted, tried and troubled. Come early morning, I'll be home and satisfied. She give me
Amen.
God bless you. Maybe you have a question to ask.
Mungu akubariki. Labda una swali la kutuuliza, uko huru kuuliza.
You are free to ask. Call us on 09 70 30 47 22.
Tuite kwa 09 70 30 47 22.
If you are calling out of DRC,
Kama unaita nje ya Kongo,
you can start by +243
unaweza kuanza unaweka alama ya kujumlisha kisha unaweka 243
97
97 03 04 722.
03 04 722. We'll be happy to hear from you. You can also use an email address.
Tutafurahi kusikia kutoka kwako. Unaweza kutumia tena hii anwani ya barua pepe.
Write in small letters.
Utaandika kwa herufi ndogo.
The program is Wisdom for Living.
Unaandikia kipindi cha Hekima ya Kuishi,
Email address rsegoma2015@gmail.com.
rsegoma2015@gmail.com.
This is Joyce Ulimwengu
Pamoja na Oyelo Ulimwengu.
saying have a blessed day.
Mubarikiwe.